Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MWIJAKU bwana
DC wa Insta, msemaji.
Na jumbe zake ndefu.
Ushauri. Unajua watu wanamkubali sana katika shughuli zake au jumbe zake za mahusiano, akishauri watu vitu kama vile. Yuko vizuri sana of course. Ni kijana ambaye kajifunza kweli, anaweza akatuaminisha kweli ameenda kusoma, alisoma kweli. Ndio maana maandiko yake yanakuwa ni mazuri sana. Yuko smart.
Kwenye So nasema kwamba design kama na chuki ndani yake.
Mambo ya mahusiano akisimama. Mahusiano yuko vizuri. Anaongelea mahusiano. Kwani mahusiano aga anakuandikaga jumbe za
Yaani kwenye vitu vingine. Wewe umesema maandiko yake yote aga ni
maandiko yani ya mahusiano, nimesema maandiko yake ya mahusiano. Kuna vingine pia ya maisha tu huwa anashauri vijana pia, unakuta anaandika vitu ambavyo viko anaona viko understand, vimeenda shule. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine pia ni kawaida ya mapungufu ya mwanadamu, ni kawaida kuwa anazingua, hawezi akawa perfect 100%.
Okay. Sasa MWIJAKU bwana ameamua kufunguka kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Baada ya mavideo pamoja na mapichapicha ambayo yanamuonesha mwanadada Hamisa Mobetto bwana katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli. Muonekano wa mashapu lake, muonekano wa kuna picha fulani tena ambako aliweza kuposti siku ya juzi katika hii tunaweza tukasema nini hii amevaa, ni shati au blouse?
Hiyo sijui nguo za wanawake, unajua tunaweza kukosea sisi hatujui ni nini, lakini naamini ina jina lake.
Okay. Sasa MWIJAKU akaja akaandika kwamba amemposti hapa Hamisa na naona ameamua kumzungumzia Hamisa kwenye issue nzima ya mapenzi.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye yupo single na haijulikani ana date na nani Na kwa sasa watu wengine wanadai kwamba Hamisa bwana alisema hawezi tena kudate na Mtanzania, wengine wanasema mara oh Diamond ndo anatulia pale mdogo mdogo, wengine Fred Vunjabei na vitu kama hivyo vingi.
Kwa sasa.
Sasa MWIJAKU amekuja na kusema kwamba baadhi ya watu wamechagua kutokuwa kwenye mahusiano na wanafurahia kwa sababu wamechoka kuwa kwenye mahusiano ambayo wamejitoa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku wameambulia maumivu
Okay. So unaamua kuwa single na unafurahia kabisa maisha ya usingle.
na wanafuraha na maisha yao.
Okay.
Anasema mapenzi ya kweli yanatakiwa yawe ya kutoa na kupokea, yasiwe ni barabara la manyanyaso na mauti.
Sawa sawa. Okay. Kwa maana yake unakuwa kwenye mahusiano alafu mahusiano yale yanakuwa yanakusumbua mpaka unajuta kwa nini niliamua kupenda. Kwa hiyo inabidi sometime ukiona mahusiano ya hivyo hayakufai unaamua kujitoa, unaendelea na maisha mengine. Usingo pia ni unalipa sana.
Anasema baadhi ya watu wamechagua kuwa single sio kwa sababu hakuna watu wa kuwapenda tena, hapana, ila ni kwa sababu watu wa siku hizi ni wanafiki, wanapenda mapenzi ya uongo badala ya kukutengeneza uwe mtu mzuri, wao wanakubadilisha kuwa mtu mbaya.
Sawa sawa. Badala ya kukutengeneza unakuwa na mwanaume au mwanamke, badala ndo akufanye utulie sasa kusema kwamba si kwamba mapenzi, kumbe kuna wanawake ambao ni wana true love, kuna wanaume ambao wana true love, lakini mwisho wa siku yule ndo anajikuta anaanza kufanya vitu vya ajabu, na anasema kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa na tabia hii na mimi sitakuja kuwa mwaminifu kwenye mahusiano, nitakuwa na cheat au nitakuwa sitaki kuwa tena permanent na mahusiano.
Uamini mapenzi. Anasema baadhi ya watu wako single na alone, lakini hawako wapweke kwa sababu wamechoka kuwa na watu ambao wapo nao kwenye mahusiano, lakini ni wapweke zaidi kuliko wakiwa wenyewe.
Okay. Kwa hiyo wanakuwa wapweke zaidi.
Kuliko wakiwa wenyewe.
Sawa.
Anasema baadhi ya watu wako single sio kwa sababu hawataki tena kuingia kwenye mahusiano, hapana, ila wanajifunza kuwa watu wazuri zaidi ili watakapoingia kwenye mahusiano tena yawe mazuri zaidi, tofauti na yale yaliyokuwa ya mwanzo.
Kweli.
Anasema kuwa single haimaanishi umepoteza nafasi au hakuna anayekupenda, ila ni kuwa na nafasi ya kujijenga kiakili na kuwa mtu bora zaidi, ili baadaye utakapoingia katika mahusiano mengine mpenzi wako akupende zaidi na afurahie kuwa na wewe. Ni bora zaidi kuwa single kuliko kuwa na mahusiano yaliyojaa maumivu kila siku. Siku yako inakuja. Kama nilivyokwisha kusema, siku njema zaja upesi, tofauti na ufikiriavyo. Anasema kuna majuto katika kukurupuka. Anasema ila siku zote kuna manufaa katika kusubiri. Inuka, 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 utu wako una thamani sana. Anasema tofauti na unavyofanyiwa.
Anasema better days are coming quicker, anasema than you think. Anasema nawatakia weekend njema, pray safe and Mwenyezi Mungu awabariki sana, na kamtagi pale Hamisa Mobetto. Bwana akasema ask Mwijaku hatakufundishi.
Okay. Hamisa Mobetto ujumbe asili inaonekana. Kwa hiyo kulingana na maneno ya Mwijaku, ujumbe unamhusu na yuko happy na kuwa single kwa sababu huenda alipokuwa kule hakupata furaha ile ambayo alikuwa anaitaka, ndio maana akaamua tena kuwa single na yuko happy of course.
Hamisa Mobeto. Yeah.
Unamwona mdada kila sehemu yuko happy, anapendeza, unajua zile mpaka wanaomsumbua sivyo wanakuwa ni wengi sana. Unajua uzuri ukiwa uwe single alafu la ya usingle ni kwamba uwe unatongozwa alafu yani maanake thamani yako haijashuka.
Nakubali.
Yani kama sasa hivi alivyo sasa hivi, usingle wake atafurahia endapo atakuwa kuna watu ambao wanamsumbua wanaume, lakini kashaamua kuwa single.
Yeah.
Lakini ukiwa single afu tena huoni hata text inakuja kwamba mambo si nini jamani nimekumisi, haipo, unaweza kuwa na wasiwasi labda ndo kwanza wamenichoka au mimi sina uzuri wote sivutii.
Wewe unasemaje Hamisa anapigwa misali au?
La ya usingle lazima, huyu ni mzuri sana, anaweza akaachwa. Yaani kwamba watu hatuoni.
Lakini unaweza ukasema ni mzuri, lakini kumbe watu wanakuogopa, wanaogopa kama wewe. So unaona wanasema kazuri bwana.
Mimi ningekuwa na pesa sidhani kama tulikuwa tunaongea mara mbili. Yaani Tanasha, Hamisa, yaani wale wote ambao naonaga ni wazuri wazuri, ningekuwa na pesa siongei mara mbili, ni action, kwa sababu ni kama tu action kwenye movie unaanza kuigiza. Kwa hiyo mimi ningekuwa na pesa sidhani kama ningekuwa naongea mara mbili mbili, ningekuwa sivyo nishachukua chopa nipo kwa si ndo Mombasa sijui ni Nairobi.
Unaweza kukuta wenye pesa wana majukumu mengine ndugu yangu.
Mimi lazima nilo itakuwa ni moja ya jukumu, yaani kuwa na mtoto mzuri kama Hamisa ni moja ya jukumu, ni wajibu wangu kumiliki piskali. Sasa kwa nini unaona tunakula kwa macho vitu kama vile unaviona kwenye movie? Ndio maana hata Simba Diamond mwenyewe anasema kwamba kipindi kile hajaanza mziki alikuwa anatamani kuwa na wadada wazuri ambao wanavutia, sura nzuri, vitu kama vile, lakini alikuwa anashindwa atawapataje, unajua zile atawapataje. Lakini mwisho wa siku alipokuja kupata platform ambayo ikamjenga na kuwa mtu mkubwa, akasema kwamba sasa ndio muda wa kuanza kutumia watoto wazuri. Anaongea ukweli kabisa, kikweli mimi amewatumia tumia kwamba kipindi hicho nilikuwa nawaza ni mtoto mzuri kama huyu namuona kwenye movie tu, namuona kwenye sasa nitampataje huyu? Unajua, lakini huwezi kwa sababu hana kitu. Alipopata pesa, of course ni spend kidogo na lakini najua alispendi sana. Ukiona kama anasema kama ni of course ni spend, lakini unajua kwamba alispendi sana.
Sana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo yes tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.